Hatima, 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 hatima.
Odi. Hai. Shoga yangu. Yaani napiga hodi hata kusikia usikii? Eh?
Ah, kwanza samahani. Yaani kwa kweli sijasikia kabisa.
Huwezi kunisikia vioo mkononi, umeona dressing table ulikuwa na nini? Eh? Mbona ubadiliki ukue ndugu yangu, na tatizo gani wewe? Hivyo unajionaje kwanza wewe? Yaani ukiwa ukicha wewe ni kioo tu, umewekea dressing table kwenye mlangoni shoga yangu. Kweli?
Sasa jamani, dada. Nashindwa hata nikwambie nini.
Una
Kwani shida nini labda? Kwa sababu mimi hapa ni kwangu, yaani kuna mtu ananipangia nyumba yangu, uwanja huu wote wa kwangu. Na uwezo hata wa kwenda kupodoa huko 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 sijui, yaani hivyo. Sasa wewe unanipangia wewe nani?
Bibi wewe, unakweli kubwajinga wewe. Unajua kubwajinga wewe? Eh? Yaani unaongea usiti hapa kwangu sio kitu gani? Kwani umo ndani dressing table umejua kazi gani? Leo ni umefanya kabati ya kuwekea nini? Mandondocha. Jiongeze uwe ubadilike. Ushakuwa mtu mzima wewe. Hebu njoo tuongee mimi na shida zangu bwana, kangope zangu na zako.
Ah, kama hujafuata hayo bora. Maana kama umefuata hayo, tuache kabisa na kukaa.
Kama unatia aibu wewe.
Mama Jimmy na kuheshimu.
Mama Jimmy hiyo. Babu koma wewe. Unaheshimu umenizaa wewe mimi. Usijiheshimu wewe, unaheshimu wapi na wapi? Mwangalie kwanza. Mtu mzima ovyo.
Ah, Mama Jimmy mwenyewe. Karibu sana.
Yaani wewe kwa masiala eh. Mimi nimekuja hapa serious mambo yangu ya kuja kukwambia eti oh mama Jimmy mwenyewe hivyo utabadilika lini, lakini wewe unajua unatia aibu sana wewe. Eh? Hivyo ushaenda leba wewe kweli? Unajua uchungu wa kuzaa wewe? Umekubali kuolewa shoga yangu sasa na nguo ya ndani. Sio upo.
Ah, lakini mimi silalagi nayo.
Nimekwambiaje? Mambo unayofanya hapa mtaani mimi nayaona mpaka nimechoka. Umeelewa vizuri? Unajua ni mtu mzima. Mtu mzima kama upige kengele. Eh, mtu mzima ushaona mvi mpaka unapaka black, ushakuwa mtu mzima. Eh?
Dada, tulivyoongea pale ulisema hayo hatuyaongelei. Una shida zako kabisa zingine.
Hey.
Sasa vipi mbona yarudia?
Ile tela hiyo. Hii ndio picha kamili. Upo nyonyo? Hivyo kwani mtoto unamfanya kama mtumwa? Hivyo ushaenda leba wewe? Eh? Wewe umemtaka mtu umekubali kuolewa. Si unaelewa ndugu yangu? Wewe mtoto unamfanya kama mtumwa, kama hana wazazi, mtoto amekodeda kama ndoto chai. Unajua swala mimi mtu mzima kwa mimi bila kukuchekea, wewe mtu mzima mwenzangu. Tutapiga hapa tuonyeshane action sababu wewe mpumbavu. Eh? Na ongea habari za mume wako, wewe mume wako unamfanyaje? Watu wote mtaani wote wakuongelea. Kila unapokwenda unaongelewa wewe. Kwani ubadiliki wewe mtu mzima ovyo wewe?
Ah, mama, hebu samahani kwanza. Unajua nini? Usione mimi hapa nakujibu kiustaarabu, usione kama mimi unaniweza sana. Oya, mama, njoo kwa kutulia.
Ajifanya msela wewe.
Yaani huu muziki ni muziki wa mtu mwingine kabisa. Yaani
Ukweli unauma. Upo nyonyo?
sasa wewe shida yako nini?
Ujui?
Kuna mtu huko nyumbani kwako wewe ameshakuja kuingilia maisha yako?
Nimekwambia hivi, mimi nakwambia kama ndugu yako nakupenda.
Ah, wewe una undugu gani na wewe?
Hii wewe kweli shangingi wa zamani eh?
Shangingi mwenyewe.
Ha? Sasa nakwambia mimi sikuogopi.
He?
Nitakukata makofi kwa mimi mbaya.
Unikata makofi? Wewe umenizaa mimi?
Eh, unanijua usikia? Hey!
Umenizaa mimi mpaka unikata makofi?
Ndugu yangu chezea vingine, mimi chizi kama wewe.
Wewe mama kumbe wa ovyo eh?
Nina kadi huko Mirembe nakwambia.
Utajua mwenyewe.
Na nakwambia ukae ukijua ubadilike.
Mimi na Yusuf. Ah, usinisonte.
Mpumbavu mkubwa wewe.
Usinisonte kidole.
Nakwambia nikushike nikuminye mimi.
Unifanyeje?
Hivyo unabadilika una aibu.
Ule mtu mzima ovyo mwenyewe.
Wewe kitu gani bwana wewe? Afu nitakuumiza jua wewe.
Usinisukume. Wewe unaona unaniweza eh?
Mwangalie, mzima sababu gani?
Mimi uniwezi.
Unakwenda kwa nini?
Wewe baba,
Unanipa kama nikuogope wewe. Nakwambia mimi nitakuja kukuminya nikuumize.
hebu niache bwana.
Una taibu mtu mzima ovyo.
Unaninyonga. Wewe tena.
Hebu wewe koma wewe mtoto wewe. Wewe una akili wewe kweli? Una akili unakuhusu wewe? Kunguni wewe. Kaoge maji uko kalale pumbavu wewe. Mjinga kama mamako wewe.
Wewe mama, hebu nisikilize. Hebu nenda kwako bwana, umeitwa hapa.
Kitu kingine kwako hapa wewe kwako.
Ah ah, nyumbani kwangu wewe hapo kwako.
Wewe, wewe, toka wewe.
Wewe
Alafu mtoto wale koma wewe. Umesikia wewe? Ugomvi watu wazima unaingia unakuhusu wewe. Unakuhusu kuuliza? Pua kaka karoti mjinga mkubwa wewe. Utakuja kukuumiza na mama yako. Ujinga mama yako unachukua naye vile vile kuja kugombeza gofu sio kuhusu. Mshenzi mkubwa atakuumiza mimi mjinga wewe. Mbafuisha mtu mmoja shenzi wewe. Mtaja kumenya mavi wewe.
na wewe usiende nyumbani kwako.
Hebu chukua tai huko. Nini? Mimi nakufunza adabu.
Umeitwa hapa. Kuna mtu hapa amekuita.
Changu doa zamani ushindikana wewe.
Changu dawa mwenyewe. Na nikifanya uchangu dawa wewe na kuhusu nini?
Hovyo na wewe ukome. Tena ukome mtoto kama mamako.
Mama wa hovyo huyu.
Hebu kae mamako ndani mjinga wewe. Na naondoka nitarudi tena. Ili kufunza adabu. Kunguni mweusi wewe.
Wewe umeshanivuruga wewe mama wewe.
Toka wewe. Pumbavu wewe.
Umenivuruga wewe.
Nitakuvunja mimi. Mpaka unyooke.
Univunjia nini? Afu wewe mama kumbe mtu mzima ovyo eh? Achana, hebu nenda huko. Si uende kwako jamani. Huyu mama vipi? Mwangalie nywele kasi simizi.
Kama unijui eh?
Umenizaa.
Mimi chizi nimerogwa tena.
Wewe huko.
Changu doa ovyo pu.
Mwangalie changuda mwenyewe.
Mjinga wewe.
Mwangalie nywele Chizi ni chizi kweli. Haya na wewe, hebu njoo hapa. Haya, sio kila kesi unazingilia. Hayo unaingilia mimi ninavyotukanwa pale unafurahi, si ndio? Unakuja kuingilia, unaingilia nini? Wewe wa kike. Wewe ni wa kike? Sasa kina shobo za nini? Wewe wa kiume wewe, acha shobo, jikaze. Hii unaingilia ingilia tu. Shughuli za watu wazima usiingilie, wewe bado mvulana. Wewe vipi?
Hatima, hatima, hatima. Watoto walifunga safari kutoka kijijini Magembe na Nyasinge, wamekuja kwa baba yao mdogo Mtakungwa mjini, mjini, wakapokewa na Rizi mama yao mdogo mjini, ila Rizi ana roho mbaya, anawachukia wanawe.
Yohana, huwezi amini. Nilienda kwa kina Nyanzige, mama yake kanifukuza kama mbwa.
Tatizo lako na wewe Maria, kila siku nakwambia yule binti achana naye. Yule mama hataki kuweka urafiki na yule mtoto wake. Ipo siku ataenda kutoa pua yule mama.
Hapana Johari, tunapaswa kupendana na kuwa wakarimu kwa wageni. Huwezi jua, huenda ndo atakuwa msaada kwetu.
Hata kama kuna vitu vingine inabidi ujiepushe.
Maria, kumbe upo hapa.
Umejuaje tupo hapa?
Nilikuwa nimewatafuta sana, lakini hatimaye nimewapata. Ila kikubwa kilichonileta Maria hapa ni kuomba radhi juu alichokufanyia mama yangu. Naomba msamehe.
Usijali, mbona mimi sina kinyongo na wewe. Kuwa huru.
Asante rafiki yangu. Johari, mambo? Poa. Jamani, basi tuondokeni.
Ndugu yangu, kwa nini unahuzunika kiasi hicho? Walikuwa wameshazoea maisha ya jangwani mwenyewe. Afu wewe mwanaume unatakiwa ujikaze, sio unalia kiasi hicho. Tafadhali naomba uniambie kuna jipya gani ambayo inakusibu au kisa gani ambacho kinakusibu mpaka na kufanya utoe machozi kiasi hicho?
Makame, huyajui ninayopitia. Mimi ndo najua ninayopitia. Yaani maisha naishi na mke wangu zamani yalikuwa mabaya, lakini sasa hivi yamezidi kiwango.
Hivi mimi wakupigwa, mimi wakutukana mbele ya wanangu? Naumia. Hata kama ni wewe ndugu yangu ungeumia.
Unaona yule bwana ningemwacha kirahisi kiasi cha kaondoka.
Wewe nawe shoga yangu umezidi. Yaani wewe udugu. Hey. Sasa hivi utatuibia hadi mabwana zetu.
Sasa mimi nawaza. Oya mimi kama jiko. Tena jiko lenyewe la gereza. Kila kuni inaingia gogo fimbo, mimi napita nayo. Mimi kama barabara, gari lote linakanyaga. Sijui unaelewa?
Ah, umezidi. Wewe bwana uwage unachagua na wewe.
Kisa nyumba yake.
Unajua kukataa.
Toba.
Fanya hivi.
Afu wewe naye Lizi samahani. Afu ukitoka na siku zako za mahusiano huko, usioje kuletea shengesha hapa.
We nawe taratibu. Mwenzako kaja unaona na stress kabisa. Badala ya kumuuliza kwanza una kazi ya kuongea ongea.
Ah, sasa gani zaidi ya mahusiano hapo alipo bwana we.
Wewe nawe ukivuta unavurugwaga wewe.
Huyu kachanganya.
Haya shika. Maana we nawe haya una tatizo gani huko utokako? Maana umevurugwa.
Hata vurugwa na nini zaidi ya mahusiano na mchanganya?
Dada subiri. Mwenzako sikaja sasa hivi. Wewe nawe una kielele. Haya tuambie wewe una shida gani?
Ana matatizo gani zaidi ya mahusiano na mchanganya? Bwana lolote hapo alipo. Uhusiano ushamchanganya.
Na hasira jamani, mimi na hasira hapa hebu.
Tina makope anamvuruga ubongo, anamdharau mtakungwa eti kisa anakaza mana kazake kuponda kokoto, anamdharau, anamdharau kisa mpore mpore, anamdharau, anamdharau kisa mstaarabu.
Wewe Tina, hebu jaribu kuheshimu bwana, tuheshimiane. Hivyo unavyoniona mimi hapa ninaweza nikavurugwa na mahusiano? Mahusiano. Na huu umri utu uzima huu mimi nivurugwa na mahusiano?
Okay, anyways, tuongee na Kiingereza hapo hapo. Wazungu wanasema anyways. Shida nini? Mbona umekuja hivyo? Huku unaonekana upo sawa, umevurugwa, shida nini?
I say, hamna siku nimevurugwa kama leo. Yule mama kanivuruga. Oya. Yule mama kanivuruga.
Mama gani?
Hey. Jamani, nimejaribu kumuendo, nimejaribu kujifanya mpole kwa sababu yeye ni mtu mzima, lakini
Mama gani?
Haya kufanya nini huyo mama?
yule mama yule kaja kanitukana, kanichamba. Jamani, hey.
Yaani hata nashindwa niseme mama gani kwanza. Yaani mwenye ujasiri wa kukusimamisha wewe na kuanza kuongea utumbo utumbo wake ni mama yupi?
Mama Jimmy.
Nashindwa kuvumilia. Hivi mimi ni mwanaume gani ambao nivumilie maumivu yote haya? Mimi ni mwanaume gani? Naumia ndugu yangu.
Sikiliza ndugu yangu, siku zote wanawake wanahitaji matunzo, wanahitaji kuvaa vizuri, kula vizuri, kulala vizuri. Unachotakiwa ni kupambana tu, ni kumtunza mkeo. Uone haya matatizo, je, yataendelea? Mimi naamini haya mambo yote haya sio kwa ajili ya watoto, bali ni yamkini ni matunzo ambayo wewe humpatii kwa wakati. Pambana, tafuta pesa, mpe huyo mkeo. Je, yataendelea au yanakuwaje? Uangalie.
Makame, unajua hali yetu tuliokuwa nayo. Wewe sio mgeni na hali hii. Kila mbuzi anakula urefu wa kamba yake. Leo hii kwa nini nijikome kipato kikubwa cha milioni wakati mimi kipato changu ni kidogo? Sawa. Najua hata wewe ungeumia yangekukuta. Ila kwa sababu ni ushauri wako na imani nitaufanyia kazi. Lakini inaniumiza sana ndugu yangu. Wanangu wamekuja. Anawatukana, ananitukana mimi. Anaenda kulewa. Anaona hali yangu ilivyokuwa, anaenda kulewa ndugu yangu, anarudi nyumbani anatutukana. Nimemkosea nini hasa?
Kama nimemkosea kitu kikubwa zaidi angeniambia sikutaki.
Najua unayopitia ndugu yangu, ila kikubwa zaidi fanya kazi, usikate tamaa kwenye maisha. Sawa?
Sawa, nimekuelewa.
Sawa, fanya kazi ndugu yangu.
Oya, Mama Jimmy anazingua. Mama Jimmy anazingua yule mama.
Sasa ndo amesema nini mpaka kikuvuruge namna hiyo?
Amekuja vizuri. Kanikuta namalizia kujipodoa. Hivi mnajua nini? Mpaka hivi vikuku vyangu nimevivalia hapo njiani. Nilikuwa najipodoa, ndo namalizia kujipodoa, anakuja anaanza kuniletea zeshen. Oh, wewe unajipodoleaje hapo mlangoni? Kwani humo ndani unashindwa kujipodolea? Sijui nini nini. Si, nikamwambia kwani wewe mama vipi? Na shida na wewe, njoo hapa. Na unavyomjua anaongea kama na kigugumizi.
Unaona wewe umepoa?
Mtu mzima yule lazima nimheshimu. Ananiambia eti mimi, eti mzee mwenzie. Yule mama mimi si ananizaa jamani, huko anatembea jangwani.
Licha ya kuzaa huko anatembea, yani anakuzaa huko anasonga ugali.
Basi bwana. Mimi nikamsikiliza. Nimepeleka vitu vyangu, nikaenda. Tumekaa pale. Kaanza mambo yale yale. Oh, wewe una tabia mbaya, unanyanyasa wale watoto, unamnyanyasa mme wako. Ngoja nikwambie, ukiolewa ujue kwamba unatakiwa ulale bila nguo ya ndani.
Mtume.
Toba.
Na sio hivyo tu, kanikunja. Hivyo najua yule mama kanikunja, anataka kunipiga. Mimi sijataka kupigana naye kwa sababu nawaza jana tu nimemaliza kutengeneza kucha zangu, alafu saba imeenda, nikaanza kukunjana na mtu kucha yangu itoke.
Hapo hapo.
Mimi nilijua shoga yangu utakuja hapa makope tena yananing'inia, kucha moja ya katikati pengine hamna. Lakini mwa amekustiri, amekukaba tu t-shirt lakini kope zako kope zako amekuachia.
Yaani Lizi, huyo mama angekutana na mimi tina makope. Hey, ningemfanyia shengesha sola nchi hii. Ila shoga yangu sijali. Nitakufanyia bonge la surprise. Wewe mwenyewe utafurahi. Chukua na kinywaji chako, kunywa, sigara vuta dada, osha moyo wako, osha mapafu yako upate kupumua vizuri. Upo? Ila shengesha nataka nifanye. Ananijua mimi nipo lele lele. Sio shida zangu. Sio unanielewa? Na majeshi upande mzima. Huku na majeshi, huku na majeshi. Ukuta nyumba na kikosi cha Sudani. Sio unanielewa? Kwa wewe tulia.
Twende kwenye pointi ulichokifuata. Haya tuambie wewe unatakaje? Tumfanyeje? Si unajua jeshi lako sisi.
Hapo hapo. Ndio hicho kilichonileta huku. Sikilizeni. Nyinyi ndio majeshi yangu. Hamna ninayemtegemea zaidi yenu nyinyi.
Wala hatuna baya.
Sasa hapa mimi ninachotaka jeshi langu, jeshi la mtu mmoja, na waamini sana. Ai, piga hapa. Na waamini sana. Hakuna kitu kitatushinda. Yule mama hawezi kutushinda hata siku moja.
Wala hapo usijali shoga yangu. Tena kufanyia bonge la surprise mpaka mwenyewe utafurahi. Kwa hiyo ndugu wangu, kunywa kinywaji chako kishuke, safisha moyo, safisha mapafu upate kupumua vizuri.
Vinakutosha au nikuongeze?
Upo. Tutamfanyia shengesha sola nchi hii.
Sasa. Yeah. Kwanza. Ngojeni kwanza nimpigie shemeji yenu. Kibenseni, shemeji yenu baby boy wangu. Ngojeni kwanza nimpigie.
Oh, kubembeleza kote kibenteni.
Simu
Baby boy, sijui baby boy, Baby boy.
simu inaita. Simu inaita ya shemeji yenu baby boy.
Tuachie basi hata moja.
Kwa hiyo 10,000 uache.
Wewe tena napenda kupokea kutoa. Jamani.
We bwana, si ungetununulia hata moja ndio unaamka hivyo hivyo.
Yes,
hata bia moja.
Ila ushoga wangu kanishinda tabia. Akaweza kumbia
Lizi kwanza jeuri sana, Lizi kwanza utaruko sana, Lizi anajikuta.
Ila dada Nyanzige, unajua wewe ni mtu fulani hivi ambaye kama elimu yako ingeendelea na ungekuwa ni mbunge mzuri sana kwenye jimbo letu kule.
Kweli.
Sasa nafikiri akili zako umechukua kwa nani? Kama sio kwa marehemu baba.
Usije tu ukawa unanipamba kaka.
Nakupamba vipi? Kwani wewe mwenyewe jioni hapo?
Na mimi sikubali. Wako mwenyewe umenilowesha.
Kwani mwenyewe unaonyesha tena umudu. Zile nyingine zote hazijakauka.
Sasa uzembe wako mwenyewe kutokua. Lakini kaka, hivi unajua kilichotokea juzi?
Acha bana.
Hey. Yaani alichofanya mama mdogo sijakipenda kabisa. Unajua amemfukuza rafiki yangu Maria kama mbwa. Kikweli imeniuma sana. Alichokifanya sijakipenda.
Baby.
Naam.
Unajua mimi nimekumisi sana.
Na ndio maana nimetoka huko nakimbia bila hata kuangalia nyuma.
Kwa hiyo ina maana wewe hujanimisi?
Tatizo lako una haraka na unaniwahi kuongea.
Unatakiwa kusema nimekumisi pia.
Usijali. Yaani mimi ninapoamka, ninapolala, tena ukiwa mbali na mimi, nakaa nikifikiria wachane na yule bwege kwanza, ili uwe karibu na mimi niweze kuenjoy zaidi, mpenzi wangu.
Sasa Mimi hapa bwana nina shida.
Naam.
Ila naomba usinichoke jamani. Oh, mimi hapa nina shida kama 50,000 hivi.
Hiki sio kisima cha mapenzi tu, bali hata kisima cha furaha yako zaidi. Unachokihitaji kwangu lazima utapata kwa wakati.
Ndio maana nakupenda.
Okay, sawa.
Chana waleti yo.
Kwa leo nitakupatia shilingi 40,000 tu hii.
Jamani. Jamani, jamani. Asante sana. Nashukuru sana. Unajua wewe, ingekuwa ni kule ungeitwa pedeshe.
Wanasema hivi, iko ba mtu pa Kongo mapedeje.
Iko ba mtu pa Kongo Mapedeje.
mapedeje. Inamwaga pesa.
Ndio kama hii sasa.
Yeah.
Yaani kikweli mama mdogo simuelewi. Yaani mambo yote anamfanyia mpaka baba mdogo.
Nyanzigo. Hayo mambo mengine makubwa hayo tuyaache kama tulivyoyakuta. Maana si wenyewe hapa tumefanya kuli. Alafu si nilikwambia kwamba nimepata kazi?
Ndio, ndio.
Sasa tulikubaliana kwamba leo tukutane, anipe vile vifaili nianze kazi. Na muda wenyewe naona ndio huo sasa, jua lenyewe linaelekea hivi. Sijui la saa 7, sijui la saa 8, kwa inabidi niende nikamcheki pale ili nijue inakuwaje.
Sawa kaka. Mimi nakuombea Mungu akufanyie wepesi.
Basi.
Unajua ukifanikiwa tumefanikiwa wote.
Hata usijali. Sasa malizie hivi vyombo, mimi ngoja nichomoke mara moja na naenda narudi.
Haya kaka.
Haya.
Kaka.
Halo. Kuna nini tena? Sawa, nakuja sasa hivi. Sawa. Mpenzi wangu, nihitaji nikusindikize kuelekea nyumbani, lakini nimepata dharura ya simu ya kwenda kazini. Usijali bwana. Sawa.
Haya basi, baadaye.
Haya, haina noma. Jamani. Kweli.
Nitakumbuka.
Asante sana. Hicho ndio kitu napenda mimi.
Hatima, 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 hatima,